Niko nasema maneno yenye saa ingine unaijua, lakini kama uijua, nataka nikufafanulie wazi, nikwambie gisi maandiko inasema. Haiko mimi ndio ninasema, nataka nikusomee maandiko usikie venye Mungu anasema. Kwa mwe ba mama venye mko munazala, ba mama tunaenda ku maternite tunazala, tunaenda ku hospitali tunazala, tunafika kunyumba. Kufika kunyumba unazala mtoto, unafanya 1 week, unaenda kukanisa. Unafanya 2 semaines, juma mbili, unaenda kukanisa. Unaenda kukanisa, hata hali yako ya uzazi hayaisha. Unaenda kukanisa ungali na damu yako ya uzazi, ungali na damu ya uzazi, ungali na 2 semaines au yakauka mzuri, ushakamata mtoto unaenda kukanisa. Mungu anakatala. Ndio maana nilisema leo ninataka kuongelea unajisi wa wanawake. Na unakutana tena mwanamke kwa anaenda kukanisa, akienda kusema bambebe mtoto kukanisa, baombee mtoto, baombee mtoto, anaenda mikono bure. Unaenda kukanisa baombee mtoto, hata envelope hautatosha envelope ya shukurani ya kumpatia mtumishi wa Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru na hii envelope juu nilienda nilibeba mimba nikazala kwa salama, ukanichunga na mimi nakuwa na mtoto. Baba akisanti, unatoa unakosa kwenda hata na envelope. Muache bugumu watoto ya Mungu. Ile envelope unatoa sio kusema unampatia pasta na ikula. Ile envelope unaitoa kutokana na amri za Mungu. Kutoa envelope mkanisa juu ulizala unakia kuombea mtoto, ile ni amri yenye Mungu anasema, inaandikiwa hapa kwa Bible. Ukikuwa mgumu, usiweze kukua mgumu. Kukua mgumu kama hutakuwa unatoa sadaka mkanisa, ujue kama ni parti yako ya wokovu. Kutoa sadaka Mungu anaikubali, ni parti yako ya wokovu. Lakini wewe unasema nitamtumikia Mungu bila kutoa. Mungu anapenda sadaka, na ni sadaka yenye gani Mungu anapenda? Anapenda utoe sadaka yenye inakuluma kuroho, sadaka yenye kweli unasema hii sadaka Mungu anaikubali. Kumbuka, kumbuka watoto wa Eva. Kumbuka Kaini alitoa sadaka, Abeli akatoa sadaka, lakini sadaka ya Abeli ikakubaliwa, sadaka ya Kaini ikakataliwa. Juu ya nini? Kaini alitoa sadaka yenye haimpendeze Mungu, lakini Kaini alitoa sadaka yenye inampendeza Mungu na ikapanda mbinguni. Tunapasha kutoa sadaka wakati tunabeba watoto kukanisa, baombee batoto. Hapana kwenda mikono bure. Usingoe pasta anakwambia, usingoe pasta anakwambia leta envelope. Ukingoe pasta anakwambia njoo mko mnasema bapasta ni bamwizi, bapasta ni bamwizi, bapasta wanapenda pesa. Juu ya nini? Haujikumbusha, hauna zamiri, hauna zamiri. Pasta hawezi kukukumbusha. Ndio maana Mungu anasema msome neno la Mungu kila siku, kwa maana ukisoma Bible kila siku utajua sheria za Mungu. Pasta hata ngua kukulomba, unapasha kujua ninapaswa kufanya hivi, ninapaswa kufanya hivi. Pasta haiko tena kukwambia mulete sadaka, lakini leo unakia kutana pasta mkanisa iko anasema wakati utazala mama tutaombea. Unakia kutana mtoto na mama anaambia pasta tutakia ombea mtoto kukanisa dimanche. Pasta jua anajua msomake Biblia, pasta anajua jua ujue neno la Mungu. Pasta ndio anakukumbusha wakati utakuya kuombea mtoto ulete envelope. Wakati pasta anasema ulete envelope, usiwaze alikwambia jua anapenda franga. Hapana. Anakukumbusha jua anajua kama usomake neno la Mungu, anakukumbusha jua anajua ujue sheria za Mungu. Kisha wewe pasta kikukumbusha ulete sadaka ya kuombea mtoto, pale pale unasema ndio pasta, nitakuya na envelope. Pale kukubali unaanza kumsema pasta. Ase bapasta wa hii siku kuombea mtoto tena mpaka envelope, kuombea mtoto mpaka envelope, kuombea mtoto mpaka envelope. Unaanza kumteta pasta, jua ujue neno la Mungu, jua usomake maandiko. Kutoa envelope mkanisa kuombea mtoto ni amri, Mungu anaikubali. Tutasoma maandiko hapa usikie kama Mungu anakubali ukibeba mtoto kukanisa baende kumwombea. Na Mungu anasema, anakwambia ukizala ukifanya desmere unaenda kukanisa, unaenda kukanisa na uyakauka. We mama ungali mzazi hauyakauka, buzazi bwako hauyakauka mzuri. 3 semaines unazala unaenda kukanisa waende kukombea mtoto. Biblia inakatala. Biblia inatia sheria ya mama mwenye anazala, siku zenye atabakia kunyumba na venye atafanya kukanisa, byote biko hapa. Nataka nikusomee maandiko, sio mama Liliane anasema. Kisha anataka kubarikiwa na ampendi Mungu.
Hapo Mungu akubariki sana mjakazi wa Bwana. Anataka kubarikiwa, anataka bamubarikie, na Mungu mwenyewe hapendi kumtumikia Mungu, haupendi mambo ya Mungu, me unataka baraka. Baraka, pasta kumwangie baraka za nini? Na unapenda na ugumu unakupita. Nilikwambia kutoa sadaka iko parti ya wokovu yako. Soma neno la Mungu utajua ukweli. Tunaenda kusoma, munitege masikio mzuri tusome tusikie Mungu anasema nini juu ya mama bakuzala. Batafanya siku ngapi kunyumba? Wala batatoa nini kukanisa? Tunasoma kwa jina la Yesu. Tunasoma katika kitabu, tunasoma kitabu cha Walawi 12 mstari wa kwanza, tunasoma kwa jina la Yesu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uambie, mtoto mume ndipo atakuwa yu najisi, mtoto mwanaume ndipo atakuwa najisi siku 7. Mtoto mwanaume atakuwa najisi siku 7. Kama katika siku za kutengwa, siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Siku, aseme siku 8 mtoto atatahiriwa ngozi ya zunga lake. Siku ngapi wanasema mtoto atatahiriwa? Siku ngapi wanasema? Wanasema ni siku ngapi? Siku 8. Kisha siku 8 mtoto banamfanya nini? Banamutahiri. Lakini leo kizungu kilishakuya, teknolojia ilishakuya. Mtoto akienda ku maternité, mama anaenda kuzala mtoto mwanaume, anazaliwa leo, kesho banamfanya, banamutahiri, banamutosha ile ngozi yake. Mtoto angali na 2 jours banamutoa ngozi yake. Ile haiko maandiko. Siye tutafata maandiko, hatutafata kinywa cha mtu, hatutafata maneno ya mtumishi. Pastor alisema hivi byake ya mkichwa. Tutafata maneno ya mtumishi kama anasema sawa sawa na neno la Mungu. Hatutafata maneno ya batu, tunafata Mungu wa Bible. Bible inasema nini? Mungu wa Bible. Hatutatafuta Mungu muvinywa vya watu, hatutamtafuta Mungu muvinywa vya watumishi ya Mungu, tutatafuta Mungu ndani ya Bible. Anasema kisha siku 8 ule mtoto anasema hivi, mtoto mwanaume akizaliwa anakuwa najisi, kisha siku 8 banamtosha ile ngozi yake. Tunaendelea. Siku 8 mtoto atatahiriwa ngozi ya zunga lake. 4. Na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 30, siku 33. Asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia. Munasikia? Mwanamke mwenye anazala anasema bafanye siku ngapi hapa? 30. 30 ni 30. Fanya siku 30 mwanamke mwenye unazala. Hapana kukimbilia kukanisa. Mungu anasema uko najisi. Ukitoka ku maternité kuzala uko najisi. Haustahili kugusa hata kitu kitakatifu. Haustahili, haustahili, uko najisi. Lakini leo kuna kukutana ba mama banazala, kama ni mwimbaji angali na desimena naimba, anatoka ku maternité, njoo ule kukanisa, anakuwa na micro, haleluya, nashukuru Mungu niko mwimbaji, na anaanza kugusa na mainstrima, anagusa na vitu vyote. Anasema usiguse vitu vitakatifu. Wakati unatoka ku maternité ungali na desmene, ungali munajisi, ungali unanajisika. Hapana kugusa vitu vitakatifu, hapana kwenda kukanisa. Aseme na usifike kukanisa, mahali patakatifu. Haustahili hata kuomba, kupiga magoti, kumwambia Mungu hivi na hivi. Mungu anakatala kwenda mahali patakatifu. Mahali patakatifu sio paka tu mukanisa, hata munyumba pale kwenye unaombeaka, pale kwenye unapigaka magoti ni mahali patakatifu. Hapana kufika pale, Biblia inakatala mpaka siku 30 zinaenea, ulishakauka, ulishanawa mzuri, hauko tena na unajisi. Pale unaweza ingia mkanisa, banaombea mtoto, unagusa vitu vitakatifu. Kama uko mwimbaji unaanza imba, kama uko mchungaji mkanisa unaanza fanya vitu ya mkanisa, unagusagusa vitu ya mkanisa. Tu vitu vyenye viko mkanisa vyote vimetakasika. Vitu vyenye viko mkanisa vyote ni vya Mungu. Sasa wewe unaasha pia na maunajisi yako unaanza gusa, na ulishajigusa na vikujigusa, na unaenda gusa tena vitu vya Mungu. Mungu anakatala. Tuwe watakatifu, tufuate Mungu wa Bible. Tunaendelea.
Alisema mwanamke, mtoto mwanaume. Tusikie sasa mwenye anazala mtoto mwanamke, banasema mwenye anazala mtoto mwanaume siku yake ni siku hii mwezi mzima, siku 30 iko kunyumba. Sasa mwenye anazala mtoto wafie, tuangalie iko na siku ngapi za kubakia kunyumba. Aseme mwanaume siku 33, asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia, njo ataingia mahali patakatifu. Amen. Tunaenda 5. Lakini kwamba amemzaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma, aseme juma 2, kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 66. 66. Unasikia mwenye anazala mtoto mwanamke anapasha ikala kunyumba siku ngapi? 66. 66, 66, 66. Manake 66 mu français. Mu Kiingereza wanasema 66. Njo mwanamke anapasha kufanya wenye anazala mwanamke. Ndio maana nakwambia mwanamke tuko wanajisi tu. Unasikia? Mwenye anazala mtoto mwanaume ni siku 30, mama yake anaikala pale njoo aende kukanisa. Lakini mwanazala fie ni siku 66. Manake miezi 2 na juma moja anaikala kunyumba, njoo anaweza kuenda mahali patakatifu. Njoo anaweza gusa vyombo vya mkanisa. Njoo anaweza fanya kazi ya Mungu. Tunaendelea 6. Kisha hizo siku za kutakata kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta, unasikia, kwa zitakapotimia. Tunaongeza tena, nisiende mubaya. Kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana kondoo wa mwaka moja kuwa sadaka ya kuteketezwa, na kinda, ase na kinda na njiwa au huwa sadaka ya zambi, awalete malangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani. Munasikia? Sasa unaanza rudia kukanisa, kamata envelope yako. Kamata envelope yako, funga amo juu. Zamani kule balikuwa wanapana makondolo, anapana kondolo, anapana mbuzi, wala anapana njiwa. Sasa leo hatutavipata vile vya manjiwa wala vya makondolo, hatutavipata. Leo sasa unaangalia nini enye nitatolea Mungu, nitabeba kule kwa pasta. Anasema upatie nani? Ubebe katika fasi ya hema ya kukutania, njoo kukanisa. Upeleke, umpelekee pasta, mtumishi wako, mpelekee ile envelope. Kamata franga, kama ni $500 tia mule. Kama ni $200 tia mule. Kama ni $1000 tia mule. Inatokana na kipato kyako. Mungu anaangaliaka sadepa na mtu gisi anapata. Utakutana mtu ni masikini. Kama ni $100 tia ile ile $100 njoo kipato yako. Kama ni $20 njoo yenye uko nayo, Mungu anaona njoo uko nayo. Tia mwenvelope, beba. Unasikia anasema hapa, aseme siku ya kutakata kwako unaanza rudia kukanisa waombee mtoto. Kamata sadaka yako ya kuteketezwa. Ya kuteketezwa na kinda la njiwa au huwa kuwa sadaka ya zambi, awalete malangoni pa hema ya kukutania. Na yeye atawasaba, na yeye atawasogeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atatakasika na jicho la damu yake. Hiyo ndiyo amri. Aseme hiyo ndio amri. Hiyo ndio amri yake huyo, hiyo ndio amri yake huyo azaaye kwamba ni mtoto mume. Hiyo ni amri ya huyo mtu mwenye anazala mtoto mwanaume. Tusikie amri sasa ya mwenye anazala mwanamke. Aseme ao mke bote, aseme ni amri moya. Mwenye anazala mtoto mwanamke na mwanazala mtoto mwanaume, bote amri yao ni hiyo hiyo moya batafanya. Kenye banaachanishana hako mwanamke na mwanaume, mwanaume mama yake atafanya mwezi moya siku 30, mwanazala mwanamke atafanya siku 66, ni miezi 2 na siku na juma moya. Munane, kama mali, aseme kama mali yake huyo mwanamke haimfikilii mwana kondoo, hapo ndipo atakapochukua hua wawili au makinda mawili ya njiwa, mmoja mmoja Kuwa sadaka ya kuteketezwa na wawili kuwa sadaka ya zambi. Anasema kama hautapata mali ya mingi, kama hautapata franga za mingi, kama hauna franga za mingi, anasema kamata hata ile kidogo uko nayo peleka. Sio kusema mpaka nini. Kama hautapata ile kondo, samwa kondo valeur ya kondo samwa ni $1000. Samwa ya kondo valeur yake ni $500. Me weye hauna. Me Mungu anatupenda, anaturahisishia. Anasema hivi, kama hautapata ile, kamata hata ile kidogo uko nayo, tia mwenvelope, bora unaipeleka, banaombea mtoto, mtoto apate baraka, bamufunike na damu ya Yesu Kristo. Mtoto hawezi kumtumikia Mungu. Magonjwa, ile baraka ile, pastor ataombea mtoto, pepo za magonjwa, mtoto akumale na akili ya hekima ya kumtumikia Mungu, baraka zinatoka pale. Kama hautafanya vile, unataka baombee mtoto for nothing, bure, bila hata franga. Unapenda waombee mtoto kukanisa bila hata tano. Mtoto wako maombi yote ulikuwa unamwambia haitamkamata. Hata banamuombea baraka, utakuwa hivi. Na pasta kutia kitu kumfuko, ile baraka itapiga swata. Mtoto wako atakuwa mvuta bangi, atakuwa mlevi, atakuwa empoli, atakuwa bioti. Magonjwa yote itakuwa inakuja inamkamata. Njoo nakia kutana mtoto mwingi hospitali, abuishake hospitali. Mtoto mwingi hospitali, kalihara, kalifanya vina juu ya nini? Jikontrole ule mtoto wako. Eske alipata baraka za Mungu? Alipata baraka za Mungu? Eske ule mtoto ulimtoleaka sadaka? Mnapenda tu for free, mnapata kila kitu kia bure. Tunaendelea. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Maana yake kuhani ni mtumishi wa Mungu, atafanya upatanisho naye kisha anakuwa safi. Pale unakuwa safi mama, mtoto anakuwa safi. Ndio maana nitaka kusema leo juu ya wamama. Muimbaji, unaenda kukanisa, unafanyaka kazi mkanisa, uko shemasi, wakati unazala jikontrole, hapana kukimbilia kukanisa kwenda kukamata vitu vyombo vya mkanisa na uko najisi. Chunga ukauke, soma neno la Mungu. Mungu anasema ukizala fie uko na siku 60 na pengine watumishi akishaona unafanya tu mwezi moya, hajali kama ni fie wala ni garso, anakwenda kupigia simu, alo, mbona ukie sasa waombee mtoto, unaikala ikala yeye kunyumba, unaikala ikala kunyumba. Achana na vile ni vitu vya zamani, wewe kuya tu, Yesu alishakufa kumsalaba, vyote vilishakuwa vile, kuya tu. Unamuita, unamwombea, angala na vuya damu ayakauka juu ya pasere, juu ya matama, juu ya mavitu gani, unamuita anakuja mkanisa, anaanza gusagusa vitu ya mkanisa, kwanza iko najisi, ye peke hayakauka, mtoto mwenyewe abaya mutairi, vitu vyote vinaenda ovyo. Njoo bana, leo Mungu alishakimbia makanisa. Juu ya nini? Abafate sheria ya Mungu. Banakuwa wanafuata sheria zabo zenye wanajisikia. Selo yeye. Selo yeye anajisikia, njoo benye iko anafanya. Tunamaliza ile ya mama, mkwe be careful, mujifunze kusoma neno la Mungu. Niliwaambia mfuate Mungu wa Bible, msitafute Mungu mabinywa vya batu. Tunaenda kwingine. Namaliza kungambo ya watoto ya mama. Naenda kwingine. Ninaenda kusoma Walawi 20. Walawi 20, naenda kwingine ya mama na bababa na babwana. Walawi 20. Walawi 20, Walawi 20 hapana. Walawi 18, 18, 19. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ninaenda kusema ni juu ya nini? Hapa naenda kusema juu ya bapapa. Kila siku mbele nilihubiriaka hii maneno, batu walinipiga majiwe. Batu walisema nye wanataka juu ya matamaa yao. Lakini Mungu anakuya. Hapa niko naenda kusema juu ya wanaume, juu ya mandoa, juu ya mama na bapapa, na sio tu bamama na bapapa, na batoto yetu. Batoto yetu walishaanza fanya kitendo kia ndoa na bado habayaolewa. Batoto yetu, bafie betu, bagarso betu balishaanza kuwa wanafanya kitendo kia ndoa na bangali manyumba za mama yao. Tena biko wanafanya kitendo kia ndoa kia unyama, kitendo kia ndoa kia ushetani, kitendo kia ndoa kia aibu kuzidia hata Sodoma na Gomora. Batoto badogo balishajua kitendo kia ndoa kuzidia ba mama benye balizalikia mu babunyumba. Batoto ba manyumba benye bayaolewa banajua kufanya kitendo kia ndoa kuzidia bazee benye balishaka banastahili kufanya ile kitendo hababiyue.
Batoto walishajua internationale kufanya kitendo kya ndoa. Musome neno la Mungu. Mungu anasema usimkaribie mwanamke. Mungu anasema usimkaribie mwanamke wakati iko na unajisi wake. Nilishaka fundisha tena hii mafundisho, lakini watu walilalamika sana. Oh, mimi nabakatazia mambo yao ya mzuri, ninabakatazia raha yao, raha yao, raha yao, raha yao. Walisema maneno mengi, lakini hatutachoka na kusema, tutasema juu maandiko inaandikiwa. Kama unaona vinakuluma, kamata hii feye baliandika hapa, chana hayo, tia mutrashe, ubaki unasoma zingine. Kisha kesho utajuana na Mungu mwenye alitoa hii pumzi yake kuandika hii Bible. Tunasoma tusikie Mungu anasema nini. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwake. Tunarudia hapo. Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. Batoto yangu, Mungu anasema, Biblia inasema usimkaribie mwanamke wakati wa unajisi wake, wakati wa kutengwa kwake. Lakini leo unakia kukutana ba papa, unakia kukutana ba mama, biko wanafanya kitendo kya ndoa na biko wakati wa unajisi wabo, uko wakati wa kutengwa kwako. Kwanza zamani kabisa kwa mama yetu, batate yetu walikuwa wanatuambiaka aseme zamani mwanamke akikuwa msiku zake, mwanamke hawezi songa hata bugali, mwanamke hawezi sukula hata masahani, mwanamke hawezi hata lala kitanda mwana bwana yake. Mwanamke akikuwa mzazi au mwanamke akikuwa msiku zake, iko nafasi yake ya kuikala mpaka siku yenye atakuwa sawa, njoo anarudia mumafiga, anapikia bwanake chakula, anagusa masahani, anagusa vitu vyote. Ile ilikuwa vile vilikuwa batate yetu, ba mama yetu walituzala balikuwa vile. Sasa binaandikiwa mu Bible. Na njoo maana kwa kusema tupate mbingu, kwa kusema tumtumikie Mungu kwa kweli na haki, mpaka turudie nyuma. Benye vilikuwa vinafanyikiwa zamani, tukivirudilia tutauteka mji wa mbingu. Lakini tukisema tumtumikie Mungu na teknolojia, tumtumikie Mungu na akili zetu, tutakosa umilele. Tumtumikie Mungu tukirudia nyuma, tukiangalia mama yetu walikuwa wanafanya nini, tukirudia tukiangalia batate yetu walikuwa wanafanya nini, tutauteka mji. Maana zamani walikuwa wanatenda sheria, haiko leo hii kizazi cha kupoteka, cha kupotoka, kizazi cha nyoka, kizazi kinadanganyika, kizazi kinapotea, haiko leo. Tunaendelea kusoma. Mwanaume usimkaribie mwanamke wakati iko wakati ya siku zake. Ikiwezekana akikuwa siku ya siku zake, fukuza atoke karibu yako papa. Tafuta kwenye kama ataenda mulala mumafiga, kama atalala mchumba ya watoto, kama atalala mchumba yake, lakini atandike wenye atatandika pale. Haleluya. Akose atandike byake pale, lakini asisogelee kitu chochote, asisogelee mafiga, asisogelee masahani, asisogelee hata kitu kimoya, mpaka gisi Bible inasema, mpaka gisi neno la Mungu linasema. Lakini teknolojia ilishakuya, kila mtu anafanya mambo yake gisi anataka. Tutatoa hesabu, tukienda sawasawa na teknolojia tutakosa umilele. Tunaendelea, tunaenda kuventi. Unasikia wanasema nawe usimkaribie mwanamke, usimkaribie, aseme nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. 20. Usilale na mke wa mwenzio. Usilale na mwanamke, usilale na mke wa mwenzio. Unajitia unajisi naye. 21. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuwapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na, unasikia tunaachia hapa kwanza, anasema usilale na mwanamke wa mwenzako. Usilale na bibi ya mwenzako. Bibi ya mwenzako ni sumu. Usilale na bwana wa mwenzako. Bwana wa mwenzako ni sumu. Papa, hapana kukaribia bibi wa mwenzako. Hapana kwenda kulala na bibi wa mwenzako. Unatia unajisi. Anasema unatia unajisi, ni machukizo mbele ya Mungu. Mama, hapana kulala na bwana wa mwenzako. Unatia unajisi, utatoa hesabu. Neno la Mungu linasema. Tunaendelea. Tunaendelea.
Na mwanamke ni machukizo. Wala usilale na aseme, tunasema hivi, usilale, tunafika kwa wapi kuvende? Usilale na mwanamume, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Unasikia? Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Hii hapa banasema mwe banaume bemuko mnaenda kulala na bengine banaume. Mwanaume analala na mwenzake mwanaume, mwanamke analala na mwenzake mwanamke. Biblia inasema 22, anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Mwe batike dume, mwe bapapa batike dume, munakosa kulala na babibi yenu, munaenda tafuta wenzenu wanaume, mutatoa hesabu. Ulishaona mambo ya aibu. Bwana iko na bibi yake munyumba, lakini anaacha bibi munyumba, anaenda tafuta mwenzake mwanaume. Biblia inakatala Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora. Tunaendelea. Aseme kulala na mwanamke ni machukizo. Unasikia? Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Mungu anasema ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Wala mtu asilale na mnyama, mwanamke asilale na mnyama. Banaume biko banaenda kulala na manyama. Mwanamke juu ya pesa anaenda banampatia nyama analala nayo. Banamuke biko wanalala na manyama. Biblia inasema mwanamke usisimame, anasema usisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni machukizo kwa Mungu. Sikia kwenye dunia inafika. Mungu kama aliandika hii maneno yote, mwe Mungu mnasema ni agano la kale. Eske hii agano hii ya neema, Mungu anakubali watu walale na manyama? Mungu, ilikuwa ni agano la kale. Mungu alikuwa anasema ilikuwa ni agano la kale, lakini hii turu alikufa msalaba, alitukubalia tulale na manyama, tulale na mambuzi, tulale na maimbwa, tulale na vitu vyote. Juu alikufa msalabani, eh? Juu Yesu alikufa msalabani, anatukubalia sasa juu ya neema tulale sana maimbwa. Ilikuwa ni wakati wa zamani. Ili njoo watumishi biko wanabadanganya. Bapasa biko wanabadanganya, aseme ni wakati wa zamani, ile ilikuwa ni agano la kale. Hivi tunakuwa wakati wa neema. Wakati wa neema Yesu anatukubalia tulale na manyama, anatukubalia tulale na maimbwa, anakubali mwanamke alale na mwanaume wa batu, anakubali mwanaume alale na mwanamke wa batu. Si vile? Mnajidanganya sana. Tafuta Mungu wa Bible. Biko wanakulipa franga juu ulale na nyama. Unauza gari, unauza nyumba ya mzuri, uko naenda lala kule na manyama. Mwanamke mzuri, kila kitu, kuna pesa sawa nini? Unaona mwenzako yuko na pesa sawa nini, unamtamani. Analalaka na manyama kule, wanampatia franga, analala na maimbwa, analala na mangombe, analala na mambuzi, analala na mangamia. Siku zinalala na mangamia, ni hatari sana kulala na ngamia. Sijui kama unaweza toka huko mzima kulala na ngamia. Banampatia franga, sasa unamuona isha na gari ya mzuri, kuna kila kitu, unatamani utajiri wake. Unajua kwa utajiri anakutoshaka wewe. Akikupeleka connection, dada nipe connection. Wewe unapataka hayo maisha. Mbona wewe uko pia franga unaitoa wapi? Banakupa connection, anaenda kuonyesha kwa anatoshaka franga. Iko analala na mangamia kule. Mwache kutamani mali za watu wengine. Rizika na yenye Mungu anakupatia. Tunaendelea na mafundisho yenye Mungu anasema. Niko nasema ni maandiko, sio Mama Liliane ndiko naongea, niko naongea na Biblia. Ninaendelea kukupatia maandiko. Tunasoma 24. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mmojawapo, kwa maana hizo taifa kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapita wenyeji wake na kuwatoa. 26. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo. Yeye aliye mzaliwa wala mgeni aketie katika kati yenu, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo hayo yote Hao waliotangulia mbele zenu. Unasikia? Aseme bale benye balitangulia mbele zenu balifanya hii machafuko yote, balilala na maimbwa, balilala na mangamia, balilala na mambuzi, balilala na makuku vyote. Lakini Mungu anasema hivi, bale benye balibatangulia, bale batate yetu, bale bazamani, bale batu ya agano la kale balilala na maimbwa, balilala na mase musibi. Anasema hivi, bale benye balibatangulia, tusome mzuri, aseme bale benye balibatangulia balifanya yale yote. Unasikia? Ngwa nisirukie. Balifanya hayo, aseme bale balibatangulia balifanya hayo yote. Hao walitangulia mbele zenu, waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. 28, ila kwamba hiyo nchi isiwapatike, isiwatapike na ninyi, ase juu hiyo nchi na mweye isiwatapike ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyotapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwani mtu awaye yoyote atakayefanya machukizo hayo mmojawapo, nafsi hiyo itakazoyafanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Sitaendelea, we peke sasa kamata juu iko mingi, niendelee kusoma fasi ingine, utaendelea kamata Bible yako, soma pole pole, usikie venye Mungu anakataza. Bandugu, mupende kusoma Bible, mupende kusoma Bible, hapana kusikia mahubiri za mavinyo ya batu. Nilishabambia mutafute Mungu wa Bible, njoo Mungu wa kweli. Njoo Mungu wa kweli. Mungu wa Bible njoo atatufikisha mbinguni. Hapana Mungu wa mapasteri. Hapana tutafute Mungu mu milomo ya mapasteri. Tutafute ba Mungu mu milomo ya wajakazi. Tusitafute mu batu walisema nini? Batu walisema nini? Batu walisema nini? Tafuta Mungu alisema nini?
Mhm.
Tafuta Mungu alisema nini. Ndio maana wakati uko na probleme, wakati unapata matatizo ya nyumba yako, wakati unapata matatizo ya watoto yako, unaweza kuambia batu bote ba probleme yako, lakini mwenyewe utaambia probleme ni Mungu tu. Juu ya nini? Juu ya nini mambo yako unaweza hadisia marafiki yako yote, lakini unakataa kumwambia Mungu? Why? Kisha unataka Mungu akupiganie. Mungu hatakuwa upande wako. Mungu hatakupigania kwa maana uliambia marafiki yako bote maprobleme yako, lakini ulishindwa kumwambia Mungu tu, ndio mlimubagua. Ulisababu kama yeye ndio anapanaka majibu. Unasababu kama Mungu yeye ndio anapanaka. Unasababu kama Mungu ndio mwenyewe anakuwa anajibia. Mungu ndio anatupiganiaka. Lakini marafiki yako bote, unajua bwana yangu, unajua watoto yangu, unajua ule dada, niko hivyo nililia, niko na mateso, niko hivi na hivi. Unaambia marafiki yako kartie mzima, lakini Mungu unakatala kumwambia why? Ndio maana mnashindwa. Ndio maana mnashindwa, mnakatala kumwambia mfalme wa wafalme. Yeye mwenyewe anatupiganiaka usiku wakati tunalala. Tuko na matundu mbili ya mapua. Nyoka inaweza kuingia mapua. Nyoka mabitu ba nyoka binaweza kaingia masikio wakati unalala, unafunikaka mapua au unafunikaka masikio. Lakini yeye anakuwa pamoja na sie. Anakulinda kitu kibaki siingie humo. Kitu kibaki siingie masikio. Unalala saa mufu, akina anakulinda. Angalia kisu kuna matundu mbili. Hivi nyoka ikikuingia humo inakuya pole pole inaingia na unalala mpaka mtumbo utakuwa mzima. Lakini Mungu ndio anakupenda. Anakulinda. Anakuwa ukipata maproblemu yako, unaambia marafiki yako, unakataa kumwambia Mungu. Why? Tunaendelea kusoma. Tunachia pale, utaendelea. Nipatie biki niangalie zenye nisha soma. Nisha soma hii. Siyasoma 20 20 18. Tunasoma 20 18. Tunasoma kwa jina la Yesu. Tunasoma 20 18. 20 18 inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu juu ya mwanamke na mwanaume. Tunasoma nini? Nasoma kwa jina la Yesu. Tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jicho la damu yake, naye mwanamke amefunua jicho la damu yake. Wote wawili watakatiliwa mbali na watu hao. Usifunue utupu. Weye papa, una sisi wanasema, weye papa kunafunula mwanamke nguo zake ulale naye na iko msiku zake. Na weye dada unakubali kumfunulia miguu yako na uko msiku zake. Anasema nini? Mweye bot. Mweye bot anasema nini? Tusikie anasema juu ya nini? Anasema jito la damu yake wote wawili, aseme mweye bote wawili, mwanamke na mwanaume. Aseme mweye bote wawili watakatiliwa mbali na watu hao.
Usifunue utupu umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu. Watachukua uovu wao. Tena mtu mume akilala na mke, tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake, ameufunua utupu wa mjomba wake. Watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana. Unasikia 21. Tena mtu mume akitwaa mke wa nduguye ni uchafu, ni uchafu, amefunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana, habatazala batoto. Ni uchafuko kulala na mwanamke wa ndugu yako, unalala na muyomba yako, unalala na mamukwe yako, unalala na mwalikazi wako. Anasema mutatoa hesabu. Tunaendelea kusoma tena, tunaendelea. Mimi namaliza banduku, nabakia tuna vesi kama mbili, mimi namaliza. Tunasoma tena. Hapana hiyo. Hapana. Tunasoma kitabu cha Walawi 20 20 ngapi? 20 13. Ya 20 13. Tunasoma kwa jina la Yesu. 20 13, kitabu cha Walawi inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke. Kama unalala na mwanamume mwenzako gisi unalala na mwanamke, sikia venye Mungu anasema. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tena mtu mume akimwoa mke, tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake, ni uovu mkuu, watachomwa moto, yeye mume na hao wanawake.